Hali gani ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni April 14, 2024, siku ya Jumapili, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa Jumapili ya leo. Linaanza na habari ukurasa wa pili inayosema mwanafunzi auawa kikatili, mwili wa kutwa kwenye kichaka. Hiyo ni habari ya masikitiko, mwanafunzi auawa kikatili, mwili wa kutwa kwenye kichaka. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa pili. Lakini vigogo Chadema wachuana kwenye uchaguzi wa kanda. Vigogo wa Chadema wachuana kwenye uchaguzi wa kanda. Hiyo ni habari ukurasa wa tatu wa gazeti lako la Nipashe. Lakini naibu waziri aagiza uchunguzi ubadhirifu wa fedha za wanyamapori. Naibu waziri aagiza uchunguzi ubadhirifu wa fedha za wanyamapori. Hiyo ni habari ukurasa wa tatu wa gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini habari kubwa kwenye gazeti la Nipashe ni ripoti maalum ikionyesha kasi ya ongezeko single mother sasa yatisha. Kasi ya ongezeko la single mother sasa yatisha, kiini chake chanikwa, wataalamu wataja athari zake. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Nipashe. Hiyo ni kasi kubwa ya ongezeko la masingle mother sasa yatisha. Lakini Mpango ataka vijana wasikubali kugawanywa misingi ya itikadi. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Huyo ni makamu wa rais Dr. Philip Isdori Mpango awaasa vijana wasikubali kugawanywa katika misingi ya kiitikadi. Lakini ukurasa wa pili, Dr. Nchimbi ataka wanaoanguka waache nongwa. Dr. Nchimbi asema ataka wanaoanguka waache nongwa. Huo ni ulimwengu wa siasa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiangazia kwenye michezo ndani ya gazeti lako la Nipashe, kuna habari inayosema Simba yapunguzwa kasi mbio za ubingwa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe, anasema Simba yapunguzwa kasi mbio za ubingwa. Lakini Yanga Singida Fountain Gate hesabu uwanjani. Yanga Singida Fountain Gate hesabu uwanjani. Hii ni mechi ya muhimu sana kwa Young Sport Club. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe kurasa za michezo. Lakini kuna habari inayosema bao la penati la inusuru kichapo cha 4 mfululizo. Hiyo ni bao la penati la inusuru Simba. Lakini kimataifa, De Jong ahusishwa tena kutimka Barca. Hiyo ni habari ya kimataifa, anasema De Jong ahusishwa tena kutimka Barca. Hilo ni gazeti lako la Nipashe kurasa za michezo. Lakini tukiachana gazeti la Nipashe, tuangazie gazeti lako la Mwananchi. Kwenye gazeti la Mwananchi linaanza na habari inayosema shahidi asimulia mipango ya mauaji ya Milembe wa GGM. Shahidi asimulia mipango ya mauaji ya Milembe wa GGM. Lakini simulizi za majonzi. Ndani ya gazeti lako la Mwananchi inaanza na simulizi ya majonzi, familia mbili zaeleza zilivyobaki na upweke baada ya watoto wawili pekee kwa kila familia kufa maji kwenye gari la shule lililosomwa na mafuriko Arusha. Mwili mwingine wapatikana, wanafunzi waliofariki dunia wafikia 8. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi, limetawala na majonzi, simulizi za majonzi. Lakini ripoti ya mafuriko mezani kwa Samia. Ripoti ya mafuriko mezani kwa Samia. Lakini ununuzi wa jokofu za nyumbani kuhifadhi damu wachunguzwa. Ununuzi wa jokofu za nyumbani kuhifadhi damu wachunguzwa. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Mwananchi. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiachana gazeti la Mwananchi, tuangazie gazeti lako la Habari Leo Jumapili ya leo. Gwiji la habari linaanza na habari inayosema shehe acheni kula mali za yatima. Habari kubwa kabisa imeanza na shehe atoa onyo kwa wanaokula mali za mayatima. Lakini Mpango aasa vijana wasikubali kugawanywa. Huyo ni makamu wa rais awaasa vijana wasikubali kugawanywa. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Wanazuoni wasema Samia ni zao la urithi wa Nyerere. Lakini Mangula aeleza alivyopenda amani na usawa. Huyo ni Mangula aeleza Mwalimu Nyerere alivyopenda amani na usawa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo, inaendelea ukurasa wa pili. Lakini kuna habari inasema rais ateua balozi Komoro bosi petroli wa VETA. Lakini Makete mbioni kuzalisha ngano nusu ya mahitaji. Lakini kuna mto Msimbazi wazidi kuwa tishio. Hiyo ni habari ukurasa wa 5 wa gazeti lako la Habari Leo. Lakini Nchimbi aagiza viongozi wa kueleza kazi za serikali. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Huyo ni Nchimbi aeleza Ayawaagiza viongozi kueleza kazi za serikali. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo Jumapili ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kuna habari kubwa inasema simanzi, familia mbili zikipoteza watoto wanne. Ni ajali ya Arusha, ibada maalum leo. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Simanzi, familia mbili zikipoteza watoto wanne. Hiyo ni ajali ya gari lililosombwa na mafuriko huko Arusha. Na tukiachana gazeti la Habari Leo, tuangazie gazeti lako la Mwanaspoti. Gazeti la Mwanaspoti, kumradhi, ni gazeti la Habari Leo kurasa za michezo. Simba bado kugumu. Simba bado kugumu. Jana wanusurika chupu chupu kuchapwa na Singida, Singida Black Stars au Ihefu. Lakini Pamba ya nusa ligi kuu bara, Yanga Singida kuiteka Kirumba leo. Lakini kwenye gazeti la Habari Leo, jengo Yanga la nusurika bomoa bomoa. Lakini kwenye burudani, Mimi Mars aeleza sababu kujiweka kando na jua kali. Hiyo ni habari ukurasa wa 21 wa gazeti lako la Habari Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye michezo, gazeti la Mwanaspoti na lenyewe linaandika Simba piga chini hawa. Simba piga chini hawa. Lakini Ihefu yaongeza pressure ya dabi mechi 4 bila ushindi. Ihefu yaongeza pressure ya dabi mechi 4 bila ushindi. Nabi Gamondi wakabana ko Sauzi. Nabi na Gamondi wakabana ko Sauzi. Hesabu za ibeba Yanga Kirumba. Hiyo ni habari kubwa kuelekea mechi ya Singida Fountain Gate na Yanga uwanja wa CCM Kirumba Mwanza. Lakini mabondia wenye ndinga, gazeti lako la Mwanaspoti na kuletea mabondia wenye ndinga kali. Lakini kwenye burudani, kwa Vanessa hakuna aliyepunjwa. Kwa Vanessa hakuna aliyepunjwa. Na habari ya kimataifa ya michezo ni Spurs dua kama zote Arsenal ichape Bayern. Hao ni Spurs watoa dua kama zote Arsenal ichape Bayern. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Mwanaspoti. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia kwenye gazeti la Zanzibar Leo kwenye kurasa za mbele, na lenye linaanza na habari inayosema Dr. Mwinyi kuzindua maadhimisho ya miaka 60 ya Muungano wa Tanzania. Dr. Mwinyi kuzindua maadhimisho ya miaka 60 ya Muungano wa Tanzania. Lakini serikali ya thamini juhudi za wawekezaji. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Serikali ya thamini juhudi za wawekezaji. Lakini watu milioni 55 wakabiliwa na njaa Afrika. Watu milioni 55 wakabiliwa na njaa barani Afrika. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 9. Hiyo ni baa la njaa. Lakini kilimo yakabidhiwa vifaa vya uzalishaji miche ya karafuu. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Kilimo yakabidhiwa miche vifaa vya kuzalisha miche ya karafuu. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo kurasa za mbele. Lakini kwenye michezo, gazeti la Zanzibar Leo linaandika Kipanga FC ya kata tamaa ya ubingwa. Kipanga FC ya kata tamaa ya ubingwa. Hiyo ni habari ukurasa wa 22. Dr. Samia mkabidhi shilingi milioni 10 Mwana Hawa Ali. Huyo ni mwanamama mwimba taarabu Mwana Hawa Ali ambaye siku alijitokeza na kusema anaimba mziki kwa shida tu, kwani umri wake hauruhusu tena kuimba mziki. Alimwomba msaada Rais Samia Suluhu, msikivu wa wanyonge, na sasa mama atoa zaidi ya shilingi milioni 10 kwa msanii huyo ili atulie nyumbani. Lakini kwenye gazeti hili la Zanzibar Leo kwenye michezo, Waziri Tabia azindua rasmi kamati ya Sazi. Waziri Tabia azindua rasmi kamati ya Sazi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo kurasa za michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia gazeti la Mzalendo na lenyewe Jumapili ya leo ni Profesa Janabi afichua wanavyotibu kisasa. Huyu ni Profesa Janabi, mtaalamu wa lishe, afichua wanavyotibu kisasa. Lakini treni ya umeme da Morogoro kuanza Juni. Treni ya umeme da Morogoro kuanza Juni. Balozi Nchimbi aweka msimamo. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mzalendo kurasa wa 3. Balozi Nchimbi aweka msimamo, ni msimamo upi huo? Pata nakala ya gazeti la Mzalendo kwa habari kwa kina. Lakini Dr. Mpango awataka vijana kugombea uchaguzi wa mitaa. Dr. Mpango wataka vijana kugombea uchaguzi wa mitaa. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Mzalendo, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye michezo, gazeti la Mzalendo linaandika Simba yazidi kujitafuta. Simba yazidi kujitafuta ni baada ya kujinusurika kichapo kwa Ihefu na kurudisha kwenye goli la penati.
Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mzalendo. Lakini Yanga kuikabili Singida Fountain Gate leo CCM Kirumba. Lakini kimataifa Liverpool ni ya moto. Hiyo ni habari ya michezo kimataifa, ni Liverpool ni ya moto. Hapa ni Liverpool, hapa ni Arsenal, ushindani mkubwa. Lakini hilo ni gazeti lako la pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiendelea kuangazia kwenye gazeti lako la Wamachinga, na lenyewe linaanza na habari inayosema CPA Makala, hatutogusa kero zilizopo mahakamani hazipaswi kuingiliwa. Huyo CPA Makala asema hatutogusa kero zilizopo mahakamani hazipaswi kuingiliwa. Hiyo ni habari ukurasa wa 5. Lakini Dr. Mpango ahimiza mambo 7 kumwenzi Mwalimu Nyerere. Dr. Mpango ahimiza mambo 7 kumwenzi Mwalimu Nyerere. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga kurasa za mbele. Lakini UVCCM ya hapa kumlinda Rais Samia kwa hali na mali. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. UVCCM ya hapa kumlinda Rais Samia kwa hali na mali. Lakini REA wacharuka kukomesha wakandarasi wazembe watoa rushwa. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 wa gazeti lako la Wamachinga kurasa za mbele. Na kwenye michezo gazeti la Wamachinga linaandika Yanga Singida uwanjani leo. Yanga Singida uwanjani leo. Simba yazidi kupoteza matumaini ya ubingwa. Hiyo ni habari inasema Simba yazidi kupoteza matumaini ya ubingwa, yafungana na Ihefu goli 1-1. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga. Lakini kocha Benchikha abaki uwanjani dakika 20 baada ya kumalizika mpira. Hii tunaita tafsiri ya nini? Ni chuki, hasira au ni pressure? Abaki uwanjani zaidi ya dakika 20 baada ya wachezaji kuondoka kwenye vyumba vya kubadilishia nguo. Lakini hiyo ni habari kwenye gazeti la Wamachinga, pate nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye gazeti la Mwanahabari, gazeti bora kabisa, linaanza na habari ya UVCCM mwahidi kumlinda Rais Samia kwa hali na mali. Lakini Mpango ataka mageuzi katika elimu. Huyo ni Philipo Isdor Mpango ataka mageuzi makubwa katika elimu. Lakini Rais Samia aongoza kikao cha mkakati kupitisha ripoti ya mafuriko nchini. Rais Samia aongoza kikao mkakati cha kupitisha ripoti ya mafuriko nchini. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye gazeti la Mwanahabari kwenye kurasa za michezo ni Simba yavutwa ya shati na Ihefu. Simba yavutwa shati na Ihefu yalazimishwa sare ya 1-1. Yalazimishwa sare ya 1-1, yajikomboa kwa mkwaju wa penalti. Lakini Kagera Sugar Dodoma Jiji nao sare ya 1-1 Kaitaba. Kagera Sugar Dodoma Jiji nao ni sare ya 1-1 Kaitaba. Lakini kimataifa, Man City kumnasa Jamal Musiala kwa pauni milioni 120. Au ni Man City kumnasa Jamal Musiala kwa pauni ya milioni 120. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia gazeti lako la Tanzania Yetu na lenye kurasa za mbele inaandika Rais Samia aongoza kikao maalum. Hiyo ni kikao kikionyesha vigogo wa serikali wakiwa kwenye kikao maalum, ikiwa wamejumlisha waziri mkuu pamoja na rais. Hiyo nasema Rais Samia aongoza kikao maalum. Hiyo ni kupokea ripoti ya mafuriko. Lakini Dr. Mpango, Mwalimu Nyerere aliwaamini vijana. Dr. Nchimbi, CCM itakapokea kero za wananchi zisizokuwapo mahakamani. Huyo ni Dr. Nchimbi asema CCM inapokea kero za wananchi zisizokuwepo mahakamani. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Yetu. Huyo ni Nchimbi akataa kuingilia kesi zilizopo mahakamani, ni uvunjifu wa sheria. Lakini kwenye michezo, gazeti ya Tanzania Yetu linaandika Simba yaambulia pointi mbele ya Ihefu. Simba yaambulia pointi 1 kwa kutoka sare. Lakini kimataifa, Mbappe kumleta Thuram PSG. Mbappe kumleta Thuram PSG. Lakini Maguire anataka kucheza mara kwa mara. Maguire anataka kucheza mara kwa mara. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Yetu, kurasa za michezo. Na gazeti ya Tanzania Yetu ndio inatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Usisahau kubonyeza neno subscribe na alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu ndani ya chaneli hii. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.